Operesheni ya kudumisha sheria za mazingira imeng'oa nanga katika kaunti ya Nakuru hii leo. Ni shughuli itakayofanyika kote nchini katika kuhakikisha marufuku ya utumizi wa mifuko ya plastiki inaendelea kuheshimiwa. Kulingana na NEMA, kaunti ya Nakuru inaongoza katika kukiuka marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki.
Hii tuko Nakuru as one of the example. Tumeambiwa Nakuru ndio plastiki zimezidi, uko number 1. Kwa hivyo tunataka kuwahimiza tena tuachane na plastiki.
Operesheni hii iliendeshwa katika maeneo ya soko kuu, madukani na mitaani. Watu 10 walikamatwa katika eneo la Njoro. Mama mboga na wenye maduka ya nyama wametajwa kuwa wakiukaji zaidi.
Ile imeharibu sana ni markets. Mama mboga, butchery imerudi sana.
Mwenyekiti msaidizi wa kina mama mboga amewaonya vikali wenzake. Katika kaunti ya Narok, watu 7 wamekamatwa katika eneo la Ololunga.
We'll continue the crackdown. Leo tuko hapa Ololunga, tunachua makaratasi. Kuna makaratasi pia kwa tauni zingine kama Narosura.
Mkurugenzi wa NEMA wa kaunti hii Fanuel Musago amewataka machifu wahakikishe sheria za kuhifadhi mazingira zimezingatiwa kikamilifu.
Kushirikiana na stakeholders, tumeongea nao, Office of the County Commissioner tumeelezea, ameongea na Deputy County Commissioners mpaka chiefs. Tutashirikiana nao wote kuhakikisha kwamba kila village katika hii county hii makaratasi imeangamizwa.
NEMA imethibitisha kuwa mifuko ya plastiki inatumiwa kote nchini na imeonya kuwa watakaopatikana na hatia huenda wakafungwa kifungo cha miezi 6 au wakapigwa faini ya shilingi milioni 2. Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.